Yes, bana, ikiwa kikosi cha klabu ya soka ya Simba kimeshatua kule visiwani Zanzibar tayari kwa michuano ya Kombe la Mapinduzi, huku kukiwa na swali kubwa la ile picha ambayo klabu ya soka ya Simba wameiposti kwenye peji zao za mitandao ya kijamii, ambalo mpaka hivi sasa watu wanabishana, je, yule aliyopostiwa ni Chama, ni Mukoko au ni mchezaji gani ambaye amesajiliwa katika klabu ya soka ya Simba? Wakati tunaendelea kubishana hivyo kwenye social media, klabu hiyo imeweza kuposti jezi zake mpya ambazo watazitumia katika michuano ya Kombe la Mapinduzi msimu huu wa 2022. Na ukitizama jezi ziko aina mbili ambazo zimekuwa posted, jezi za nyumbani zikiwa na rangi nyekundu, lakini pia jezi za ugenini ambazo zimetawaliwa kwa rangi nyeupe na nyekundu. Lakini ukitizama kwa mtazamo wa kawaida tu, jezi za nyumbani ambazo ni nyekundu hazina tofauti sana na zile ambazo wanazitumia katika NBC Premier League, lakini zile jezi nyeupe zinaonekana kidogo zimekuja na design ya tofauti kutokana na nakshi ya rangi zake ambazo zinaonekana. Kwa hivyo zina utofauti fulani na mtu anaweza akavutika kuweza kununua jezi hizo, kwa sababu ukitizama watu wananunua jezi kwa sababu nyingi, moja ni utofauti. Kwa hiyo jezi ya nyumbani ina vina ambavyo vinaonekana vinafanana na zile jezi ambazo wanazitumia kwenye NBC Premier League, lakini pia katika michuano ya kimataifa. Kwa hivyo watu watakuwa attracted zaidi kwenye utofauti wa unaonekana kwenye jezi za ugenini ambazo ni jezi nyeupe kama unavyoweza kuona zikiwa na nakshi nyekundu na michoro mbalimbali ambazo zimekuwa ni tofauti kwa aina yake. Lakini tukiachana na story hiyo, kuna story ya Sharaf Eldin Shiboub ambaye alitajwa kwamba, kwanza tulikuletea tetesi hizi za Sharaf Eldin Shiboub kwamba huenda akasajiliwa katika klabu ya soka ya Simba kupitia majaribio ambayo yatafanyika katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hivyo ameonekana Sharaf Eldin Shiboub akitrain pamoja na timu, na hii hapa ni video fupi inayomuonesha Sharaf akitrain na timu. Yes, na huyo ni Sharaf Eldin Shiboub ambaye bila shaka sasa zile tetesi za kwamba atakuja kwa ajili ya majaribio kwenye Kombe la Mapinduzi ili mwalimu Pablo aweze kumuona na kama atamsajili zimetimia. Hizo ni tetesi, bado hajapewa mkataba kwamba amerejea katika klabu ya soka ya Simba. Turejee kwenye puzzle yetu. Picha hii hapa ambayo unaiona ilikuwa posted katika mitandao ya kijamii ya Simba kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na picha hii ndio ambayo imezua gumzo na imefanya watu wengi kuwa wako mitandaoni mpaka hivi sasa wanasubiria Simba watoe majibu, huyu ni nani ambaye anaonekana kwenye picha hii. Ukitizama watu wengi kuanzia majira ya saa 7 mchana wameweka bando na wame turn on zile post notification kwenye mitandao ya kijamii ya Simba wakisubiria mzizi wa fitina kuweza kukatwa. Huku kwengine tunafanya assumption, na assumption ni kujaribu ku reason na sababu, kutoa kila mtu sababu zake kwamba anahisi huyu ni nani. Kuna baadhi ya watu walisema huyu ni Chama Clatous. Kwa sababu gani? Siku mbili kadhaa zilizopita Chama aliposti picha akiwa amevaa viatu vyeusi vya aina hii ambayo huyu ameweza kuvivaa, na watu wakasema kwamba kutokana na picha ile ambayo Chama alikuwa anaaga kule nchini Morocco kwamba ataenda mapumzikoni kutokana na kupisha michuano ya AFCON, basi hivyo viatu alivyovivaa mchezaji huyu ambaye anaonekana hapo na Chama alivivaa viatu hivyo hivyo. Lakini pia hiyo kofia iliyoandikwa Icon, ukipitia page ya Instagram ya Chama tangu yuko Simba anapenda kofia zilizoandikwa Icon, na mara nyingi amekuwa akizivaa kofia hizi ambazo zimeandikwa Icon. Well, watu wakatoa sababu zao kwamba huenda huyu ni Chama Clatous. Lakini kwenye taarifa ambayo imepita, mimi hapa personally Azar Ali, manager wa Azarsports, niliandika ama nilisema kwamba huyu ni Mukoko Tonombe Sergi, yani kiungo wa Young Africans ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni na Simba Sports Club wameweza kuinasa saini yake. Kwa nini nilisema huyu ni Mukoko Tonombe Sergi?
Kwanza ukipata ile
Video ambayo wachezaji wanashuka kwenye bot ambayo mimi nime screenshot, ukitizama kwa makini unaweza kumuona huyu sio Chama Clatous kwa namna yoyote vile ambavyo ukiweza kuangalia kama unamfahamu Chama na umewahi kuona picha nyingi za Chama, huyu sio Chama Clatous kwa kuangalia tu, wala haihitaji kwenda kwa mganga au haihitaji uwe ni mtaalamu sana wa kuanalyze picha. Huyu sio Chama Clatous, hakuna namna Chama anaweza akawa hivi. Kwa hivyo huyu ni mchezaji mwingine kabisa. Hiyo ni sababu ya kwanza ya mimi kusema huyu ni Mukoko Tonombe Serge na sio Chama Clatous, kwa sababu watu wanabisha na navyosema hizi ni assumptions, yani ni maoni ya watu na kila mtu anavyoweza kulinganisha vitu. Kwa hivyo inaweza ikatoka taarifa huyu sio Mukoko, Simba wanaweza wakaja wakathibitisha kwenye mitandao yao ya kijamii kwamba huyu sio Mukoko wala sio Chama wala sio mchezaji ambaye wote tulikuwa tunamdhania. Kwa hiyo sisi tunafanya assumption hapa, hatuna uhakika kwamba huyu ni mchezaji gani, ila tunatoa dalili tu kwamba ambazo zinaweza kupelekea kuonekana huyu ni mchezaji gani. Dalili iliyonifanya mimi nimtaje kwamba huyu ni Mukoko Tonombe, hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili ni hii hapa. Nimekutana na hii bana sehemu kwenye vyanzo vyangu vya habari ikiwa posted, na ukitizama angalia hiyo picha hapo kwa umakini na angalia jinsi gani ambavyo imeweza kupostiwa. Well, kuna watu ambao ni professionals kwenye kuedit, yani kwenye kubadilisha picha mbalimbali, lakini mwisho wa siku kama huyu mtu alipata access ya mchezaji fulani wa Simba ambaye alitambulishwa na pengine hajaonekana hivyo kufikia hatua ya wanasimba kuweza kumjua, basi anaweza akawa alipata ile picha na akaweza kuiedit na kumweka Mukoko Tonombe. Ni vitu vya kawaida, yani hapo kama kueditiwa hicho kichwa hapo unakuta ni kichwa cha Mukoko, lakini huo mwili sio wa kwake. Yani hiyo picha ambayo ameonesha kidole kwenye baji ya Simba unakuta picha sio ya kwake, lakini kichwa ni cha Mukoko, anachukua kwenye picha nyingine anakiedit. Ni kitu cha kirahisi sana kuweza kuedit, kwa hivyo ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo assumption ni hizo. Nafikiri hata ingekuwa ni wewe hapo ambaye unanisikiliza na kunitizama sasa hivi, hii picha hapa wewe ungekutana nayo, ni vigumu kuweza kudhani kwamba ni picha ambayo imeeditiwa. Unaweza ukafikiri kwamba pengine kuna ukweli juu ya taarifa hii kutokana na tetesi zile ambazo zinaendelea kwenye social media. Na mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Simba bado hawajaripoti, hawajasema huu ni mchezaji gani sana. Wameendelea kutoa taarifa nyingine. Hata hii taarifa ya hizi jezi mpya ambazo wamezizindua kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi bado pia haijaweza kutoka kwenye mitandao yao ya kijamii, bali wameendelea pengine wanajipanga kwa ajili ya kuzi arrange hizo taarifa, kwa sababu kumekuwa na taarifa nyingi kwa siku moja, kuanzia kutambulishwa kwa ofisa habari mpya, alafu inakuja taarifa ya mchezaji huyu ambaye amesajiliwa, lakini pia kuna taarifa hiyo ya jezi hizo mpya ambazo wamezitambulisha kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi. Kwa hiyo unaweza kuona mtiririko wa taarifa hizo unabidi uweze kupangiliwa vizuri ili wale wana Simba waweze kupata habari kwa mtiririko ambao unaofaa, lakini pia kuweza kuepusha hizi tetesi ambazo zinaendelea kwenye social media na kuziweza kuzi write off ili kuweza kustick na habari moja ambayo ndio hiyo ya ambayo zinakuwa ni habari ambazo zimetolewa na uhakika. Lakini ningependa na wewe uniachie comment yako kuhusiana na taarifa hizi. Kuna habari ya kwanza kutambulishwa Ahmed Ali, kuna habari ya pili ya mchezaji huyo ambaye inatajwa kwa majina mengi ambaye ametambulishwa kama mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Simba. Wewe hapo kwa take yako, kwa mawazo yako, unahisi ni mchezaji gani huyo ambaye klabu ya soka ya Simba wamefikia hatua ya kumtambulisha na kumweka leo, japo hajatajwa jina kwamba ni mchezaji gani? Nipe comment yako, unahisi huyu ni mchezaji gani?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.